Wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Asante boss, mimi na misi nyumbani akuja kufanya kazi.
Kilichoandikwa ni kwamba kulikuwa na umaalum. Kamati ya sheria ilikaa kwa umaalum kupitisha usajili wa Young Africa, Simba, Azam na Geita, na ilikuwa inafanywa hivi kwa makusudi kwa sababu ya kuwahi dirisha la usajili wa Kafu, ambapo kiambatanishi cha usajili wa dirisha la Kafu ni usajili wa ndani. Unapataje leseni ya ndani? Huwezi kupata leseni ya ndani kama kamati haijathibitisha. Ndio maana Young Africa walikuwa na leseni 12 kwa sababu za wachezaji wa nje, kwa sababu kamati iliridhia hawa wachezaji wawe sawa, hao ndo 12, sio Azam, sio nani, wote waliridhia. Kwa hiyo ukisema kwamba katibu alikosea, hapana, katibu alijibu kutokana kwamba hakuna usajili, hauwezi kutimia mpaka kamati ile iidhinishe usajili. Na tunasemaje, Yanga walikuwa na leseni 12. Kamati ilikaa.
Kwa maana hiyo jemedari, ina maana hiyo kamati iliyokaa kwa umaalum ilikuwa imejadili kabla ya KISINDA kufika. Ina maana KISINDA alipofika, katibu yeye pale ilivyokuja maombi ya KISINDA, katibu yeye aliamua tu kwamba kamati ilishakaa na ilishamalizana na hilo jambo. Kwa ina maana hakuna kamati ambayo ilikaa kumjadili KISINDA. Ndio imekaa imetoka na majibu haya.
Exactly. Kwa sababu alipojibiwa, alipoandikiwa barua, alijibu tu kwamba hivi hili jambo haliwezekani kwa sasa.
Sasa kwa nini yeye wakati anaandikiwa barua na Yanga, kwa nini asiite kamati kwa dharura? Kuona kwamba je, kamati inaweza ikajadili kitu gani? Akakurupuka tu kuandika majibu ambayo sasa hivi yamekuja kumtoa maana.
Hawezi kukurupuka tu, aliposema anakurupuka, mimi pia siungi mkono. Yaani kuna sehemu amekosea, lakini kuna sehemu alifuata utaratibu. Yaani ukiniambia kwamba anakurupuka sasa hivi.
Alipokosea yeye wapi? Hatua.
Yes, alikuwepo kwenye kamati. Kwa sababu kamati hizi yeye ndo katibu mkuu.
Ndio.
Sawa?
Kwa hiyo
Alikuwepo kwenye kamati. Bwana, hili jambo tulishalifanya. Sawa? Yaani wewe unahitaji kamati wakati jambo lilishafanyika. Huyu anakuwa wa 13, hili jambo tulishafanya. Kwa hiyo hili yeye alisema kwa sababu alikuwepo, alikuwa sehemu ya kamati, kwamba bwana hili tulishafanya.
Sasa Alafu
Usajili ushakwisha. Ushaelewa? Kwanza huku mnanipeleka mbali.
Hebu fafanua
Yani vipi?
Hebu tuweke vizuri hapo.
Fafanua hapo, jemedari.
Yaani iko hivi. Issue ya KISINDA ilivyokuwa ni kwamba Yanga waliomba. Sawa? Waliandika barua tarehe 31 Agosti.
Ndio.
Wakaomba kumuondoa Lazarus Kambole na kumuingiza Tuisila KISINDA. Waliomba, barua ya Young Africa ilikuwa inaomba tarehe 31 na wakajibiwa siku hiyo hiyo, sawa, na TFF kwamba hili halifanyaje, haliwezekani. Ngoja hapa ni barua ninazo zote. Baba, tutakuwa tutaelewana vizuri hapa.
Yaani sijui kama labda si swali langu tulivyokuwa tunasema tu.
Anachokisema Twali,
Yani Wilson Oruma anajaribu kulitetea shirikisho. Unaona? Anasema kwamba Yanga yani kwamba shirikisho wamefuata kanuni kwa sababu Yanga nao wamefuata kanuni. Wametoa mchezaji, ameingia mchezaji. Mimi tangu nasoma namsikiliza Sadika Wemba siku ile hapa tunazungumza na taarifa ambazo zilizokuja kutoka upande wa pili kwamba Yanga walitaka kuondoa mchezaji waingize mchezaji ili wabaki na idadi kamili.
Twali,
Sasa mchezaji unamuondoaje? Yaani unamuondoa tu kama unavyotupa jiwe nje ya dirisha au unamuondoaje?
Wilson, wewe subiri, wala usipate tabu. Barua ina Wilson, barua ya katibu ina kumbukumbu namba YASC/TFF/2022/0413.
Yaani mchezaji unamuondoaje?
Hii inatoka Young Africa tarehe 31 Agosti. Kichwa cha habari kinasema yahusu mabadiliko ya mchezaji wa kigeni kutokana na majeruhi ya muda mrefu. Sawa, wanawaandikia TFF wakiomba tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Young Africa nachukua fursa hii kukuarifu kuwa mchezaji wetu Lazarus Kambole amepata majeraha makuu ambayo yatamweka nje kwa muda mrefu. Hivyo basi, kutokana na majukumu tulionayo kwenye kuiwakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ya ndani, tunaleta ombi la kubadili nafasi hiyo na kusajili mchezaji mwingine ambaye atachukua nafasi ya Lazarus Kambole. Tunaomba ushirikiano wako katika kufanikisha jambo hili na kuweza kuwahi muda wa usajili. Natanguliza shukrani za dhati. Daima mbele, nyuma mwiko. Yanga wanaomba. Sawa?
Yanga wameomba kabla, si ndio?
Tulia. Tarehe 31 hiyo.
Hiyo ilikuwa ni kabla. Yes.
Twende kidogo kidogo, twende kidogo kidogo.
Kabla kwenda. Hii barua Yanga walikuwa wanamwandikia nani?
Twende kidogo kidogo. TFF.
Hapo juu wanamwandikia nani?
Nisomee tu na maana yangu.
Katibu mkuu wa shirikisho la miguu Tanzania, mpira wa miguu Tanzania.
Sasa kuna kauli inasema kwamba katibu aliliingilia hili swala wakati kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji haijaketi. Yanga walimwandikia katibu Chenge.
Asi ndo communication zote za TFF
Sasa
Ah,
zinafanyika.
katibu wa shirikisho sio katibu wa kamati zote.
ngoja ngoja
Eh?
Communications zinaenda pale.
ngoja.
Yanga
Au Yanga hawezi kuandikia direct.
Unajua sikilizeni basi kwanza.
Mtendaji mkuu ni nani?
Mnajua mtu akiuliza jambo mnatakiwa mupate mantiki ya hilo jambo lake. Huyu bwana ana hoja kwamba Yanga wanasema katibu aliingilia hili jambo kabla kamati haijakaa, lakini hii barua inatoka Young Africa na kwenda kwa
ndio.
Kwa katibu.
katibu. Kwa katibu hakuingia.
Na Yanga hawa wanaosema Abdurazak wanasema ni Yanga gani?
Ngoja basi. Ngoja basi. Katibu anachotaka kukionyesha huyu ni kwamba katibu hakuingilia, isipokuwa alijibu barua aliyoandikiwa. Kama tunaenda sawa sawa.
Kwa hilo kwanza tuliua hilo kwanza.
Twende hapo. Kuna maneno ya kwamba katibu aliingilia ili jambo kabla kamati haijakaa, ndio anachokisema Abdulrazak. Lakini barua hii ilikuwa inakwenda kwake, ilikuwa wajibu wake kufanyaje?
Kujibu.
Kujibu. Majibu nikupeni.
Sasa
Done.
Majibu yakaja kuwa, tafadhali rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hiyo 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 tarehe 31 Agosti 2022 kuhusu somo hilo hapo juu.
Ndio.
Klabu yako ilishamuombea usajili mchezaji tajwa, akapitishwa na kupewa leseni. Kwa maana hiyo tayari amesajiliwa kwa msimu wa 2020, 2022, 2023. Sio sahihi kumuondoa mchezaji sasa wakati msimu wa ligi ambayo amesajiliwa umeshaanza, alafu wakati huo huo usajili mchezaji mwingine katika dirisha hilo hilo moja. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu.
waliotoa taarifa ya jana ni hao hao ambao wametoa taarifa hii hapa ambayo ameisoma jemedari. Unaona shida hapo sasa.
Ndio maana jemedari, mpe maiki.
Sasa
Mpe. Wewe nisikize mimi mpe. Ndio maana bwana wewe bwana usikoroge maneno bwana.
Mimi nina hamu na hela.
Ndio maana tunasema
ndio maana tunasema ukitoka kwenye barua hizi hii inakuja lile chapisho la kwamba kamati ilishapitisha. Alafu ndo tunakuja tuna chapisho la jana.
Ya jana.
Sawa. Kwa taasisi imetoa machapisho matatu, mawili yanaungana, moja linakataa. Sawa. Alafu hili linalokataa ndio linalotoa maamuzi kwamba huyu mtu yuko tayari kuingia kucheza. Twalibu alikuwa na hoja ya Afrika, waliomba tangu mwanzo kumuondoa mchezaji.
Ndio.
Sawa.
Ndio barua yao hiyo.
Tunaomba tuondoe mchezaji huyu hapa.
Ndio kambote.
Sawa. Sasa mnamuondoaje? Ni swala lilikuwa la communication tu, kwa sababu Yanga hawakuclarify wanamuondoaje, ndio labda ndio shida kwamba labda walikuwa wanadhani tu wanamtoa kwenye usajili. Ikiwezekana wakawauliza mnamuondoaje? Tunampatia usajili sehemu nyingine ili tupate nafasi ya kumuingiza mchezaji mwingine. Lakini waliposema tunamuondoa, kama nyinyi hamkuelewa kwamba namna gani mnataka kumuondoe huyu mchezaji, mlipaswa kuuliza ili mpate clarification. Lakini jibu lilikuwa jambo hili alifanya nini?
Haliwezekani.
Haliwezekani kwa sasa, na usajili ushapita na huyu alishaidhinishwa.
Na pengine
Sawa. Sasa kama ni hivyo, mbona leo tarehe 14 ndio imekuja, tarehe 15 ndio imekuja kuwezekana?
Limewezekana?
Maana yake hapa kuna tatizo. Sawa. Mimi wala simchukii mtu. Ila unajua
Tatizo liko wapi? Liko wapi? Liko TFF.
mambo haya tulishawahi kuya experience huko nyuma sisi wengine, wakati katibu mkuu Venance Lubega, Ahungu, Ismail Aden Rage, sijui kuna subiri wakati huko.
Hizo hiyo unazungumzia fati hiyo.
Sasa leo basi 2022 tumeshaika na TMS.
Ngoja tukatoe pesa.
Tumerudi kule kule kwenye fati.
Swali nalo.
Muulize jemedari swali lolote ruksa.
Mimi swali langu na maswali mawili. Swali la kwanza, kwa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi, bwana, room imefunguliwa, mnatoa mnaingiza, itakuwa endelevu? Yaani kwamba kila klabu
Tunabaki na ile kanuni ya 62 namba 1.
kwamba kila klabu ikifika hatua bwana, tunatoa tunaingiza, bwana huyu bwana, sisi tunaona huyu afai bwana, huyu bwana ana majeruhi huyu, tunachomoa tunaingiza mwingine.
Huyu hapa kidogo, huyu hatumuelewi, chomoa ingiza huyu.
Yaani itakuwa endelevu?
Unajua tuna set precedence ambayo itakuja kutusumbua baadaye. Lazima itasumbua.
Yeah.
Na mimi kwenye nchi ninavyojua itakuja kutokea hii kitu. Na unajua sasa hivi loophole iliyopo ni kwamba KISINDA si aliingia wakati wa dirisha tayari, si ndio? Kwa hiyo mimi hiyo ni maana yake nikiwa na timu yangu Kazumari United inacheza ligi kuu, wachezaji 12, naweza kusajili 15 wakati ule ndani ya utaratibu wakabaki 15. Nikasikia huko Uganda kuna dirisha liko wazi. Lakini huku kwetu tushafunga na mpira umeshachezwa mwezi mzima, naruhusiwa kuwatoa wale wawili au watatu waende Uganda, alafu nichukue wapya.
Niingize, hatuwezi kuwa na sidhani kama itakuwa na afya hiyo. Maanake ndo kilichotokea actually. Sawa? Tunakubaliana issue ya busara, faida ya mchezaji kucheza na nini na nini na nini. Lakini mwanzo lililozungumzwa ni ugonjwa wa mchezaji. Hivi kuna timu kweli huko Uganda inataka mchezaji mgonjwa, si ndio? Majeruhi ya muda mrefu. Kwa hiyo imechukua timu, kuna timu imeenda huko imechukua mchezaji ambaye ni majeruhi wa muda mrefu, huku wengine wamebaki na mchezaji mzima. Tusifanye hivi vitu baadaye vitakuja kusumbua. To me, naamini kwamba kama ilikuwa busara, ilipaswa kufanya busara tangu siku ya kwanza na ingefanyika chini tu kabisa. Na wala lisingetengeneza hizi precedents zilizotengenezwa sasa hivi ambao baadaye itakuja kutokea upande mwingine, alafu tutalazimika kuwasaidia. Lakini hiki jambo ukiliangalia haliko sawa sawa. Young Africa kama walikuwa sahihi, walikuwa sahihi tangu siku ya kwanza walioomba. Walipaswa kusikilizwa tangu siku ya kwanza walipoomba, kwa sababu inaonekana walikuwa sahihi, ndio maana wamefanikiwa. Kama hawakuwa sahihi, wangeendelea kuambiwa haikuwa sahihi tangu wakati ule mpaka leo, ili kuto kutengeneza mazingira ya baadaye kuja ili jambo kuirudia likawa inaonekana kwamba shirikisho au kwa baadhi ya watu ndio wanafanyiwa favor, itasumbua baadaye.
Mtu fulani tu. Ndio.
Mimi nawasihi kama Yanga walikuwa sahihi, and we believe walikuwa sahihi kwa sababu walikuwa wanaomba mchezaji atoke ingie mwingine, ili itakiwa ifanywe since day one. Lakini kukataa alafu baadaye kuja kusema ah, unajua sasa huyu katoka, si Yanga waliomba hicho hicho. Waliomba huu tutoe mtu, tunatoaje? Nyinyi mngetoa maelekezo tu kwamba bwana msimchomoe tu. Sawa? Labda kama mnamtafutia usajili, mtafutieni usajili alafu tumchukue mchezaji mwingine.
Jimmy, sorry.
Sawa.
Shughuli imeisha hiyo.
Nimekusikia. Amechukua, ameiweka.
Wow.
Wa moto.